Naomba nikupe siri mojawapo katika maisha ambayo imewafanya watu wengi sana ambao waliweza kuifuata, pamoja na kwamba watu wa hivi waliogundua hichi ni wachache, wakafanikiwa, na wewe unaweza ukaigundua ukafanikiwa. Nimekutana watu wengi sana ambao wamegeuza ushindani au wamewageuza threat, wamewageuza wapinzani wanaowaogopa watu ambao wanajua kuliko wao, watu ambao wamewashinda uelewa, watu ambao wamewashinda ujuzi, watu ambao wamewashinda ubora katika kufanya vitu fulani. Hili ni kosa. Haiwezekani ukafikiri kwamba wewe unaweza kila kitu, unajua kila kitu, na uwezo na mbinu zote, wewe ni bora katika vitu vyote. Haiwezekani. Lazima kwenye kila unachokifanya au kila unachofikiri wewe ni mzuri, utakutana na mtu ambaye ni bora kuliko wewe. Usipambane na huo ukweli, usipambane na hiyo hali. Fahamu kabisa kwamba ni vizuri ukaungana na walio bora kuliko wewe. Ni vizuri ukawa na urafiki wa anayefanya vizuri kuliko wewe, ili uweze kujifunza. Acknowledge their ability, acknowledge their quality. Wafanye wajue kabisa kwamba una appreciate uzuri wao, una appreciate ukubwa wao na ubora wao kwenye kitu wanachokifanya. Halafu kuwa chini yao, jifunze, usipambane nao, waulize maswali, usiwakosoe. Kaa pamoja nao, usishindane nao, ili uweze kujifunza, so that you can be mentored na wao, ili uweze kuwa bora kama wao au zaidi ya wao. Hutakiwi kuwageuza wao washindani wako, hutakiwi kuwaona wao wapinzani wako. Stop insecurities and competitions. Utashindwa kufika kwenye ndoto yako kwa sababu una kiburi ndani yako. Hakikisha uwageuzi maadui, unawafanya marafiki zako, na wafahamu kabisa kwamba unawaheshimu na uko chini yao na una acknowledge ukubwa wao. Jifunze kwao ili uweze kupiga hatua. Na pale ambapo unagundua kuna walio chini yako, pale ambapo unagundua kuna ambao unaweza kuliko wao, pasipo kiburi, pasipo majivuno wala kujiinua, jifunze kujikusanyia watu ambao utawasaidia, utawamenta, utawapigisha hatua, utawaongoza na kuwa guide kufika katika ndoto zao. Accept to be mentored and if possible mentor others. Kubali kufundishwa na kuongozwa na kusimamiwa pale inapowezekana, simamia na ongoza wengine. Hii ni Daily Talk na Dr.